Shukrani kwa Jojo Liquid Soap ambao wao wanapatikana hapa soko kuu Njombe, na ni wataalamu wa usambazaji na uzalishaji wa sabuni za maji kuhakikisha kwamba tunang'ara, tunafua, tunaoga, lakini pia tunadeki katika mazingira yetu ya kila siku na kuonekana katika nadhifu. Lakini pia bila kuwasahau All Star, wataalamu wa kurekebisha vifaa vya umeme. Hao wanapatikana mkabala na msikiti wa mjini. Lakini mwingine ni Bounce Sound, huyu ni mtaalamu pia wa kutengeneza melodies, lakini pia matangazo ya sauti. Huyu anapatikana pale Nzamba, ni watu wa kwanza kabisa kuonekana katika upande wa burudani hapa Tanzania. Bwana ni mtu mzima kidogo, tunaendana kiumri. Bwana Spark.
Naam.
Inakuwaje?
Alhamdulillah.
Kama kawaida.
Ya, Mungu ana bless.
Bwana, wewe ni muasisi na leo wewe ndo star wangu kwenye kipindi changu kwa siku ya leo. Karibu sana Njombe.
Asante sana.
Vipi hali ya hewa, unajisikiaje?
Baridi. Baridi.
Sisi sasa hivi tunajiachia, ndio tumeshamalizaga baridi. Sasa hivi ni mwendo wa kuvaa bukta, wanasema vinjunga, alafu unapiga na kaushi, alafu unatembea unaenda club.
Mm. Mm. Ah, sisi kwetu baridi sana. Tunavaa hivi lakini kwa sababu ndani huwezi ukatoka nje huko. Inabidi ujijarabie vizuri.
Okay, bwana, wengi wanakufahamu kwa jina la Spark.
Mm.
Tunataka tujue jina lako halisi.
Naitwa Suleiman Ramadhan Vunde.
Muislamu kabisa. Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam.
Bwana, yes, anaitwa nani?
Suleiman Ramadhan Vunde.
Suleimani Ramadhani Vunde. Bwana, tumekuja sasa Spark.
Mm.
Kulikoni Spark imekuja?
Spark bwana. Ah, mimi mwenyewe sijuagi sana kuhusiana na Spark kwa sababu nishakutanaga sana na hilo swali.
Kwa sababu tunasema Spark ni kama vile cheche, vitu vinalipuka kule.
Yeah, lakini ile ya cheche ni SPARK.
Ya kwako ni S P A R, C K.
Ya kwangu ni SPAC CK. Sasa imetoka kule kwenye definition ya cheche.
Ya cheche.
Yeah, kwa hiyo hili ni jina tu kama jina kwa sababu lilitokea tu mtaani Kijitonyama nyumbani kwetu pale.
Kwa hiyo inakuja okay.
Wanangu wa mtaani ndo walikuwa wananiitaita sana hivyo.
Ukawa unatembea nalo kwa sababu ilipokelewa.
Nikatembea nalo, lilipokelewa kwa wanangu wa karibu, kwa hiyo nikaona kwamba baada naanza hizi harakati, nikaona ngoja niende nalo.
Okay.
Yeah.
Okay, Spark wewe ni mtu ambaye umekuwa ni nyota ambao tunasema wale waanzilishi wa Bongo Flava zile original za Kitanzania.
Mm. Mm.
Kifupi yani muziki wako umeanza mwaka gani?
Nimeanza mwaka 2005.
2005.
Mm.
Okay, na katika harakati zile ilikuwa yani kuja mpaka kwanza, kwa sababu kipindi kile kidogo mambo ya music ilikuwa kama vile yana mushkeli, ukiangalia kwenye jamii walikuwa wanaona kama uhuni nini, ilikuwaje wewe?
Mm. Hata kwangu hiyo ilipita kwa sababu hata mzee wangu hakuwa akipenda mimi ninachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo ilifikaga kipindi nikahama nyumbani. Wakati natoa nyimbo yangu ya kwanza ya Ombi Langu, ile ndio nyimbo ambayo ilinifanya nikahama nyumbani. Kwa hiyo namshukuru pia kwa sababu alinitengeneza nikawa strong, ya amenitengenezea mazingira kwamba mpaka sasa hivi naelewa nini maana ya kujitegemea.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa namna nyingine ilikuwa na faida sana kwa upande wangu.
Kwa hiyo of course Ombi Langu kwa upande wako unaona ndio nyimbo ambayo imekutambulisha kwenye jamii rasmi kama Spark.
Ya, ni nyimbo kubwa sana kwangu na ina maana kubwa sana kwangu.
Okay, najua hata mimi pia naipenda na naifahamu vizuri Ombi Langu.
Mm.
Ilikuwa ni kweli kuna mtu ulikuwa unalituma lile ombi au ilikuja kama idea tu?
Nadhani kwa kipindi kile bado ilikuwa pia ni akili za utoto utoto. Kwa hiyo unakuta visichana vya kufanya tuka dedicate zile nyimbo za mfumo ule walikuwepo.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ujumbe umemlenga mtu.
Ilikuwa ujumbe kumlenga mtu ya kwa kipindi kile.
Okay. Ukaja kama Spark umetoa Ombi Langu, lakini sijajua kipindi unatoa Ombi Langu ulikuwa tayari umeshajiunga na kundi au ulikuwa uko solo?
Ndio maana nikasema Ombi Langu, nyimbo yangu ya kwanza ina maana kubwa sana.
Yeah.
Ile nilifanya nikiwa solo artist, lakini pia nilikuwa na usimamizi wa mabrother zangu kama wawili.
Okay.
Ya, mmoja Adam Juma wa Visual Lab pamoja na marehemu Roy wa G2.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuachia Ombi Langu, Tip Top waliniona kuanzia pale.
Okay.
Ya, kwa hiyo wakaleta makarabrasha yao pale, tukaangalia kama labda anaweza akawa na benefit kwetu. Kaangalia akaona ni good. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi na Tip Top.
Ukaingia Tip Top Connection.
Mm.
Mkiwa na kina MB Dogg, na kina okay.
Mm. Zebantu. Mm.
Umeingia Tip Top pale.
Mm.
Kipi ambacho kilikushawishi kuachana na makaratasi yale kwenye upande wa mkataba?
Yaani kwa wale tu wasanii, kuna lipi ambalo lilikushawishi ukasema nikiingia pale hivi na hivi kulingana na vichwa fulani mambo yatakuwa fresh?
Sijakuelewa swali lako.
Yani si unajua kuna wale modo, yani unatamani kwamba nikiingia pale kuna watu unawaangalia. Kuna Zedianto, lakini pia kuna Madii, lakini kuna so nani MB Dogg. Yupi ambaye alikuwa anakuvuta ukaona kwamba sasa ili kundi nikijiunga nao na mimi nikienda nikiongeza nguvu, kwa sababu kipindi kile nafikiri of course music ilikuwa inaenda kimakundi zaidi, kwamba kuna watu ambao lazima unajua kwamba nikiungana nao hawa basi kundi litakuwa strong, afu tutapiga kitu ambacho kinakuwa strong. Wapi?
Ya, kwa kipindi kile nakumbuka MB Dogg alikuwa na hiti sana na Latifa. Ya, ilikuwa ni nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo mimi kimuziki mimi ni mdogo kwa MB Dogg.
Okay.
Alinitangulia. Kwa hiyo ilikuwa ni hiti kubwa sana kiasi ambacho hata wao walivyonifuata kwamba nikawepo Tip Top pale. Nilikuwa naumiza kichwa kwamba da, ile miamba iliyoko pale itakuwaje. Lakini all in all kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu kuna muda mwingine tunajifunzia ndani ya kazi. Ya, kwa hiyo nikaruhusu, nikaingia, basi tukaendelea na kazi.
Okay. Umeingia rasmi ukawa uko Tip Top sasa, mkafanya kazi zikaonekana, kundi likahiti vizuri na jamii kwa ujumla Tanzania na nje ya Tanzania tukalipokea. Changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata ukiwa ndani ya kundi lile?
Changamoto kwanza mimi Tip Top. Tip Top cha kwanza mimi nilikuwa na deal sana na bosi wangu marehemu Abdul Bonge.
Okay.
Sikuwa pale kimfumo wa kundi. Na ndio maana hata ukifuatilia kuna baadhi ya ngoma za Tip Top sipo.
Okay.
Ya, sio kwamba labda sipo sionekani maskani. Isipokuwa mimi nilikuwa na, yani nilikuwa niko busy sana na bosi, alafu bosi alikuwa ametoa sana macho kwangu mimi kwa kipindi kile ambacho amenichukua. Ya, kwa hivyo nilikuwa na concentrate sana kwenye kazi za alivyonielekeza mkuu. Kwa hiyo kwenye mfumo wa changamoto, changamoto zinakuwepo mahali popote pale. Ya, changamoto zinakuwepo, lakini kwa upande wangu ambazo nilikuwa nakumbana nazo ni kwamba kuna muda mwingine kuna kutokuelewana.
Okay.
Unajua mkiwa wengi, wawili watatu, kugongana hapa hakuishi.
Wawili watatu.
Ya, kwa hiyo hizo ni changamoto.
Okay.
Ya.
Faida ambazo ulizipata ukiwa Tip Top sasa, kwamba ukaona kuna kitu ambacho umekipata ambacho ilikuwa ngumu kupata ukiwa solo artist.
Nawashukuru wamenipeleka mbali. Nawashukuru kwa sababu wakati wananichukua nilikuwa nimeenda mbali kidogo.
Okay.
Lakini baada ya pale nimesafiri kwenda mbali kujulikana.
Ndio.
Ya, nimekuwa spaki mwingine. Ya, kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunifanya nikajulikana. Ya, lakini na mengine nadhani ni ya kawaida kwa sababu mengine binadamu yoyote anaweza akapambana akayapata.
Okay.
So ni hivyo.
Pakaja pakatokea mlipuko wa makundi kuvunjika na la kwenu likiwa mojawapo. Wewe unataka kutuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha makundi yakaanza kuvunjika moja baada ya jingine mpaka imefika mahali tukapoteza makundi yote yale ambayo yalikuwa yanafanya vizuri kimuziki, hasa kwa upande wa Tanzania?
Kwa upande wangu mimi sikuwa na la kusema kwa sababu kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba sikuwa pale katika mfumo wa kundi.
Okay.
Ya, kwa hiyo hata walivyokuwa na zile purukushani zao, mimi ilikuwa ni jambo ambalo hata nilikuwa siliweki akilini sana. Kwa hiyo ilivyotokea mambo yakawa yanaharibika, wengine tunajiuliza kwa nini labda TMK ilivunjika, tunajiuliza kwa nini East Coast ilivunjika, kwa nini Tip Top ilivunjika, ushanifahamu. Lakini kwa Tip Top ile pale halikuwa kama kundi kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanasimama kama solo artist.
Ilikuwa ni kama lebo ya kusimamia wasanii.
Ilikuwa ni lebo ya kusimamia wasanii. Ngoma za pamoja ni kwamba ni bosi tu akiamua kwamba bwana nataka mtengeneze kibao cha pamoja. Ya, kwa hiyo ni hivyo.
Okay, ukichukulia kama lebo au kama kundi tulivyozoea kusema sisi wa Tanzania kwamba palikuwa na makundi mengi. Kundi gani ambayo nyinyi mlikuwa mnaliogopa kwamba kwenye game nasema wale wa jamaa inabidi tuongeze nguvu ya ziada ili tuende nao sawa?
Kuna watu walisumbua sana, walisumbua TMK walisumbua sana.
Okay.
TMK walisumbua sana, lakini wao pia walikuwa wanaogopa Tip Top. Ya, kwa sababu usumbufu wa TMK, unajua hizi kazi za muziki zina categories, zinakuwa zimegawanyika. Kwa hiyo unakuta mfano kama TMK walikuwa na nyimbo zao tu zile za fujo fujo.
Ka staili zao.
Ya, lakini Tip Top pale ukiwa unahitaji Bongo Flava yenye utulivu pale ndio utaipata.
Okay.
Ya.
Wewe ukiwa kama muasisi wa Bongo Flava, kuna Watu hawajui nini maana, yani wasisi kiundani, chanzo cha neno Bongo Flava. Nyie ndo waanzilishi au na nyie mlilikuta tu mkaliunga kama sisi, au wewe unajua nini maana ya neno Bongo Flava kabisa kiundani?
Mm. Bongo Flava ni tafsiri, unajua kila nchi ina mziki wake.
Okay.
Ya kila nchi ina mziki wake, na ndio maana hata sasa hivi kama ni mfuatiliaji lakini unaweza ukasikia mziki wetu Bongo Flava imepotea.
Imepotea, tumeenda South Africa huko.
Watu wameadapt mziki wa watu wengine wameuleta hapa. Sasa unatakiwa kujiuliza Bongo Flava ni ipi ambayo inasemekana kwamba iliyopotea.
Ndo hicho ndo.
Bongo Flava ndio ile ambayo tulikuwa tunaifanya sisi, ule ndo mziki wetu, ile ndio identity ya Tanzania, ule ndo mziki wetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi umekuwa umepotea kwa sababu watu wamebase kimfumo wa biashara zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kilichopoteza ni biashara baada ya watu mapokezi yanakuja katika upande wa kiburudani.
Hapana, kule kwenye Bongo Flava kupo tu, hata mapokezi yake ni mazuri, wala hayajashake hata kidogo, yako vizuri tu, isipokuwa sisi tuna hali za kuiga.
Okay.
Wabongo wengi ni watu wa kuigaiga, wanaposti,
Copy na kupaste. Chukua kule anaweka huku.
wanaleta huku. Sasa hiyo pia sio nzuri.
Okay, baada ya makundi kuvunjika ikatokea pia changamoto ya wale wasanii kukosa nguvu ya kusimama mmoja mmoja, na hatimaye wengine walipotea kabisa.
Mm. Mm.
Unadhani ile zana ya makundi ina haja ya kurudishwa ili kuendelea kulinda vipaji vyetu?
Sina uhakika kwamba labda ukirudisha sasa hivi wale wasanii ambao labda wanasemekana wamepotea kwamba wanaweza wakasimama. Ya kupotea, kila mmoja na mipangilio yake. Ya kila mmoja ana mipangilio yake. Kuna mtu muda mwingine tunapokuwa kwenye lebo unafanyishwa kazi ile, unajua hapa ya hata time ya kupumzika unakuwa hauipati.
Kwa kufuata ratiba ya lebo yenyewe.
Kwa hiyo yale makundi yanapovunjika
Okay, tumekuja sasa kwamba mmoja kati ya watu ambaye wamekuwa kimya baada ya kutoka kwenye makundi na wewe pia upo.
mm.
Kipi ambacho kilikukumba wewe mara baada ya kutoka kwenye kundi au kutoka kwenye lebo ile ya Tip Top?
Mm.
Palikuwa na ugumu gani mpaka ikafika mahali hata ule usikikaji wako ukaanza kwenda ukififia, hatimaye ukawa kimya?
Okay. Mimi bwana, sikuwa na sababu ambayo labda ni mbaya kwa upande wangu, isipokuwa nadhani nilikuwa nawakosea mashabiki zangu wanaonifuatilia, kwa sababu wao ndio walikuwa wananifuatilia, kwa hiyo walikuwa wanamiss kitu kizuri kutoka kwangu. Lakini kwa upande wangu nilinyamaza tu mimi mwenyewe, nikasema kwamba nimeshafanya kazi muda mrefu, hebu ngoja nijipe break, lakini pia nizidi kuongeza sana ujuzi katika kitu ambacho natakiwa niendelee kukifanya, kwa sababu hakuna kazi nyingine. Mimi nikikwambia kwamba nina kazi nyingine ambayo nafanya tofauti na mziki ni uongo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine niko navyo ila vimezalishwa na mziki. So mi na respect sana mziki. Kwa hiyo kunyamaza, mi nilinyamaza mwenyewe kujipatia break, lakini pia kulikuwa na vitu kidogo havikuwa viko sawa kwa upande wangu. Ya, kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri nijipe break kidogo, ni relax akili yangu ikae katika mfumo mzuri, lakini pia nikawa nalisoma na game kwamba nitakavyorudi nirudi kwa mfumo gani. Ya, kwa hiyo kwa upande wangu ukiniuliza swala la kunyamaza, niliamua.
Okay. Okay. Kati ya nyimbo zenu ambazo zilifanya vizuri sana ni pamoja na nyimbo ya ulifanya na Madi. Ilikuwa inaitwa Jela.
Nipe ripoti, nilifanya na Tunda na Madini.
Nipe Ripoti. Okay. Vipi ile idea ilikuwa ni idea tu au ilikuwa kuna kitu ambacho kinamhusu mtu mmoja kati yenu pale?
Hapana, haikuwa ikimhusu mtu yoyote.
Sasa sasa hivi umerudi kwenye muziki au bado unajipanga sasa hivi uko katika upande wa kutoa burudani tu za kawaida?
Mbona kipo kibao kinapepea kinaitwa Maumivu?
Sasa
Au hujakipata hiyo?
tunataka tujue kwanza Spark yule ambaye tulikuwa tunamjua zamani, sababu umri kidogo umesogea.
Umri unaenda, umri unaenda.
Sauti ipo ile ile ya Spark yule yule au amekuja Spark sasa hivi amekuja kivingine?
Laiti ungejua nakupenda, moyoni mimi nahuzunika, usinitose utaniumiza, mapenzi yananitesa.
Tunataka niweke.
Hapo vipi?
Bwana Spark bado ni yule yule, sauti ni ile, wanasema ng'ombe hazeeki maini. Ukiwa msanii ni kujua tu jinsi gani unaweza kutumia sanaa yako kuwakilisha kile ambacho Umekiwaza au umekipangilia kwenye upande wa burudani zako? Spark bado yupo na sasa amekuja. Umerudi, tunataka tujue umerudi kwenye game. Mambo yamebadilika. Hususani muziki mlikuwa mnafanya nyie na sasa hivi kuna utofauti kidogo. Umejipanga vipi kukabiliana na changamoto au game la sasa hivi?
Mimi to be honest kabisa, sijawahi kuona kwamba labda kwenye mziki kuna changamoto yoyote. Ya, sijaiona. Yani ni kitu ambacho mimi kwanza mimi ni shabiki mzuri sana wa vijana wa siku hizi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nakuwa nawasikiliza, lakini hakuna mahali ambapo labda wananitisha, kwa sababu kama tulivyokuwa tunaongea, wao wanachukua mamiziki ya huko wanaleta hapa. Sisi still bado tunaamini kwamba tunatakiwa tubaki kwenye Bongo Flava.
Okay.
Ya, tunatakiwa tubaki kwenye Bongo Flava kwa sababu mpaka nikaitwa Spark, wako watu ambao walikuwa wananifuatilia kupitia mziki wangu na ni Bongo Flava, wala sijachukua South Africa nikauleta hapa. Hapana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba nabaki kwenye Bongo Flava na hakuna kitu ambacho kinachonitisha chochote.
Okay. Umerudi hivi karibuni, umeachia kibao chako kinakwenda kwa jina gani?
Maumivu
Maumivu. Vipi mapokezi yake?
mazuri, ya mapokezi ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, yanaenda mazuri.
Na vipi, umefanya na video au umetupa audio kwanza?
Na hapana, imeenda vyote. Ukiingia YouTube hapo utaona kila kitu, video, audio.
Okay.
Nimefurahi kwa sababu pamoja na ukimya, nimecheka kwa sababu pamoja na ukimya ni kwamba pengo lilikuwa linaonekana. Kwa hiyo baada ya kuachia hiki kibao, mimi nimekiachia kisafishe njia. Ya, niliachia kwamba hebu ngoja nione ili koo langu, je, linapokelewaje huku. Kwa hiyo sijafanya sana serious, isipokuwa nikasema ni ya kwangu, lakini nikasema ngoja isafishe hii njia alafu nione wanapokeaje, niwaletee bumper to bumper. Sasa kinachonichekesha ni kwamba wamepokea tu vizuri na watu wameamini kabisa kwamba Spark amefanyaje, amerudi. Ushanifahamu. Kwa hiyo mimi tafsiri yangu sahihi ya maumivu ilikuwa inasafisha njia, lakini wao wakawa wameniweka kwamba nimerudi rasmi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha na furahi sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo habari ni kwamba hapa ni bumper to bumper tu.
Okay.
Yeah.
Tunataka utupe maumivu tuisikie kidogo, ili angalau kwa yule ambaye bado hajaisikia apate hamu ya kwenda kule mjini YouTube kuangalia maumivu ni yapi hayo.
Okay, cha kwanza kabla ya kuwapa hata ladha kidogo, nielezee maumivu kidogo kwamba ni traki kama mfumo wake.
Okay.
Kwa nini iwe hivyo? Unajua mimi nimekaa kimya kwenye game ya Bongo Flava miaka 12.
Yeah.
Mimi nimekaa kimya miaka 12, sikuwa nimeachia nyimbo aina yoyote. Kwa hiyo ina maana kwamba natakiwa niwarudishe wateja wangu katika mfumo ambao wamenizoea.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikaandika track inaitwa Maumivu.
Kwa hiyo ni kama vile maumivu baada ya wewe kukosa ladha zako wanaumia.
Hapana, yale pale ni maumivu tu ya mapenzi.
Okay, haya. Tuone tusikie maumivu ya mapenzi yanakuwa.
Jua saa 7 mchana naona kiza, kisa mapenzi yako. Hongera sana mama kwa kuniumiza, shashika dabu kwako. Lichokosea upendo kupitiliza, na haya ndo malipo ya. Bwana, watembelee pale mjini YouTube tu watakutana nacho.
Okay. Umekuwa ukipenda sana nyimbo za kulalamika. Kulikoni? Ni kwamba kwenye mapenzi wewe unatendwa sana au shida inakuja nini?
Shida ni kwamba huwa zinanipa impact. Ya wajua lazima ufanye kitu ambacho una faida nacho. Ya, lazima ufanye kitu ambacho una faida nacho. Kwa hiyo nyimbo zangu mimi zinanifaidisha. Na sio wote ambao wanapenda hiyo muziki ya kuruka. Wengine wanapitia maumivu makali sana. Ushanifahamu, ya raia ambao wanatuzunguka wanapitia maumivu makali sana. Kwa hiyo unatakiwa kidogo unadokoa huku, unadokoa huku. Ukitoa kitu kuna wengine unawafariji.
Okay. Bwana, mimi nashukuru, lakini sijajua kuna gemu za mitaani tunasema au za mikoa kwa mkoa. Vipi kwa upande wa Njombe, unafuatilia fuatilia muziki wa vijana wa Njombe?
Hapana. Ya, hapana, hapana, isipokuwa meneja wangu hapa alikuja akanipigia simu, niko ndani nimelala.
Yeah.
Akaniambia kuna vijana hapa wanataka wafanye kazi na wewe. Sasa nilikuwa mimi nimelala. Nikamwambia waambie warudi baadaye kidogo. Mwanangu warudi niwasikilize.
Vipi, hamna msanii yote wa Njombe ambao unamfahamu ambaye kidogo unamuona huyu Angalau wanakuja vizuri.
Inawezekana wakawepo, lakini mimi nikawa sijapata muda wa kuwafahamu.
Okay.
Lakini naamini kabisa Njombe kama Njombe haiwezi kukosa msanii mzuri. Yeah.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wako unaahidi nini?
Ninachowaambia kwamba mziki mzuri, si tunaamini katika pure bongo flavor. Bongo flavor imerudi, ya tumerudi kuendeleza mapambano kwa sababu wengine tushakuja, kwa hiyo tunafahamika, sio kwamba labda tunataka kutengeneza majina. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba endelee kunifuatilia Spark TZ kila sehemu napatikana hivyo. Maumivu imetoka, iko audio pamoja na video, waendelee kunifuatilia, watapata burudani ile roho inapenda.
Okay.
Yeah.
Bwana, huyo ni Spark ambaye siku ya leo ndio alikuwa star wako katika mtaa wako huu wa Njombe Tanzania, ambaye na sisi kama Asili Yetu TV kupitia kipindi cha Star Wako Kitani Kwako tumeona tukusogezee habari za kiburudani ili nawe kupata kipi ambacho unatakiwa ukifuatilia katika upande wake, na amesema yeye amerudi upya kuhakikisha kwamba anakupa zile burudani ambazo ulikuwa umezimisi kwa kitambo miaka 12 ambayo ilipita. Spark ni yule yule, tumesikia sauti ni ile ile, bado iko vizuri fresh, tunategemea tupate ladha zile zile. Bwana, shukrani sana, lakini pia endelea kuitazama Asili Yetu TV kwa ajili ya breaking news au taarifa zote za kiburudani.
Asante sana brother, mimi niwatakie kazi njema.
Asante sana. Bwana, ulikuwa nami mzee wa tatu kuhakikisha kwamba nakupa taarifa hizi zote. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G, lakini nisite tu kwa shukuru Hombolo Wine kuhakikisha kwamba wamenipa impact na ujasiri wa kukamata kipaza hichi na kukupa taarifa hizi za kiburudani, lakini bila kusahau Jojo Liquid Soap, fresh bounce sound poa kabisa, unafanya vyema, tunaendelea pamoja, lakini bila kusahau All Star Electronics, nao mko fresh kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vya electronics vinakuwa viko katika utimamu wa ufanisi kwenye kazi zake. Bwana, mara nyingine tena utaungana nami kupitia Asili Yetu TV Star Kupitani Kwako. Tunaishia hapa kwa siku ya leo. Niite mzee wa tatu. Asante.